Mimi na kitu nataka nikushauri au nikwambie au tuambiane, kama ikiwezekana tukifanye. Unaweza ukaniruhusu nifanye ukatili wowote kwa mwanao ili mradi tupate hiyo amani?
Huu ukatili unaotaka kumfanyia mwanangu hautapelekea kupoteza maisha?
Hamna, sio na hofu kwenye hilo. Kama ungekuwa unapoteza maisha ya mtoto wako, ina maana hata kitu kukipata kitakuwa na ugumu, atabaki salama tu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Kama hicho kitu hakitaleta athari kwa mwanangu, mimi nimekubali kwa moyo mmoja. Fanya unachotaka kufanya.
Sawa, kama uko tayari, itabidi nifanye hivyo ili tupate hiyo amana. Hilo ndo ambalo nimekuitia. Unaweza ukaenda dada.
Latifa mjukuu wangu, mimi naondoka, na kama naondoka, najua kabisa wajomba zako, mama yako watajidai kukuambia uwape ile amana. Usitoe hata kwa kitu chochote, hata wakupe pesa, wakutishie visu, watishie kukupiga, usisubutu kutoa. Kile ni kitu kikubwa sana. Nimekuamini wewe mjukuu wangu, ndio maana nimekupa. Wale si wanangu mimi eh? Mama yako si mwanangu mimi? Kwa nini wale nimewanyima nimekupa wewe? Ni kwa sababu akili zao zinawabana, haziwatoshi. Bali wewe mjukuu wangu una akili timamu, ndio maana nimekupa. Kwa hiyo sasa ukitoa, ukifanyaje, utajua wewe. Mimi hilo tena halinihusu. Umenielewa mjukuu wangu? Haya.
Ila bibi, chukua amana yako, wananitesa, wananifatafata, sina amani.
Sikiliza bwana wewe, kaa nayo. Wakija tu waambie mimi amana nimemrudishia bibi mwenyewe, maana naona mnanitesa. Ushaelewa? Wadanganye hivyo. Haya, nikiondoka tu na kuachia pesa pale kwa dressing table. Pesa ifiche, kama utaamua kuitoa pale uweke sehemu nyingine, iweke, utakuwa unatumia wewe kwa ajili ya kula. Ushanielewa mwanangu? Wewe ndio kipenzi changu, achana na wale hawana akili, kazi tu kunywa mipombe ndio watachojua wao. Sawa, usiogope. Na akija tena waambie mimi nilishamrudishia bibi, tuone kama watakusumbua.
Kwema.
Safi, sio kwema shoga yangu.
Kwa nini?
Hivi umesikia ugomvi mimi na mume wangu?
Ugomvi hauna siri. Kwa makelele yote yale tutashindwa kusikia.
Nilijua tu lazima mtasikia.
Ila cha kukushauri shoga yangu, ungerudi tu kwa mume wako.
Nirudi kwa mume wangu? Hapana, siwezi kurudi kwa mume wangu. Yaani mara 10 nirudi zangu nyumbani kwetu kijijini nikapumzike, nipate ile amani, lakini kurudi pale siwezi kurudi.
Sasa unavyoenda huko kukaa kijijini, unaweza ukawa umemkimbia huyu, ukifika huko unampata mwanaume mwingine akawa kama huyu, unafanyaje? Utakaa kwenu mpaka lini? Kwa cha kujiongeza shoga yangu, wewe ungevumilia tu, ndoa inahitaji uvumilivu. Utakaa kwa wanaume wangapi?
Yaani bora ya kwetu kuliko kwa yule mwanaume. Hapana shoga yangu, kwa huo ushauri bado hujanishauri.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mbona upo kwenye hali hiyo?
Wewe ndo unasababisha mimi niwe kwenye hali kama hii. Wewe ndo unasababisha mimi nikae kwa huzuni hivi. Kwa nini unashindwa kuniamini mimi mama yako? Au mimi mtu baki kwako? Au una mama mwingine?
Hapana.
Sasa kwa nini unashindwa kuniamini kunipa kile kitu alichokupa bibi yako? Bibi yako sikukwambia usimwambie mtu? Na mimi ukinipa na mimi nitakufichia siri. Simwambie mtu.
Iko ndio kinakutia huzuni?
Ndio. Hiki ndo kinanifanya mimi niwe katika hali kama hii.
Sawa, nitakufikiria ila naogopa.
Ndugu yangu, una maana unataka kuniambia kwa midevu yote na umri wako uliokuwa nao unakaa kabisa unategemea mali za urithi? Wewe unaamini amana walizoziacha wazazi wako ndo zitakusaidia?
Kwa hiyo ndugu yangu, umeamua kunitusi, si ndio? Yaani mimi kushirikisha kwangu kwenye hili jambo kuhusu amana, umeamua kunitusi kwamba mimi si midevu yangu, nategemea mali za urithi. Ina maana umeona mimi siwezi kufanya kitu kingine zaidi ya mali ya urithi au hii amana ambayo nimekuambia. Ina maana mimi kukushirikisha kwangu imekuwa sababu.
Ndugu yangu, mimi sikutusi, nakushauri tu, kwa sababu ndugu yangu una njia kibao, una uwezo wa kufanya mambo kibao yakakutengenezea maisha yako ya baadaye. Sio unakaa na watoto wa kike ndugu zako unakaa unapigizana nao makelele kwa sababu ya hivi vijumba na hizi amana. Ndugu yangu,
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa unachokizungumza. Ila nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Sitokaa kuacha kufuatilia hii amana kwa sababu kama amana ni ya mamangu mzazi. Sawa? Na kama nitapata amana mimi ndio itanisaidia na sio wewe. Ina maana wewe light kama ungekuwa unajua umuhimu wa hii amana, usingeongea maneno yako wala usingeongea matusi yako na ngonjera zako ambazo unaniambia mimi. Sitoweza kuelewa kwa chochote.
Mimi nilikuwa nakushauri na sio kwamba nakuomba wala nakulazimisha. Ila ni kama kijana mwenzangu, wewe ni ndugu yangu, ni swaiba wangu sana na tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi. Haikupaswa wewe ukae utulize midevu yako tu unakaa unasubiria hayo mambo.
Sawa, haina shida. Niache niendelee na maisha yangu. Kama ushauri sitaki tena, sitaki chochote. Niache tu niendelee kufuatilia mambo yangu.
Mume wangu, mimi kuna tabia sijaipenda kabisa unayoifanya.
Tabia? Tabia gani?
Vitu vya ugombanishi.
Kivipi?
Ikiwa mimi kama mkewe, yani sijavipenda kabisa. Afu unanitia aibu.
Wewe unavyosema eti mimi mchonganishi, sijui nachukua maneno huku unapeleka huku, kwa unamaanisha mimi ni mbea, si ndio hivyo? Kwa hiyo leo hii ndio maana umeamka wewe umejinunisha mwenyewe umekasirika, nunu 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 nunu. Hautaki hata kufagia, yaani umenizilia mimi, si ndio hivyo? Alafu naomba nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani unajua kuna watu wengine hapa mtaani, yaani mimi hawanielewi vizuri mimi ni nani. Hawanielewi vizuri kabisa. Si unanielewa hilo swala? Kabisa. Ninachokifanya. Mimi sio mbea. Mimi sio mbea. Sasa hii umbe wangu unaofanya mimi, yani ndio unanipa riziki. Wewe unakula, unapendeza, unafanya kila kitu, mimi nalipa kodi. Kwa sababu hili swala nachukua maneno ya huku napeleka huku, narudisha nyumba, napeleka kati, nampelekea huyu maneno huyu, umeona?
Kama unataka pesa, kwa nini usifanye kazi ili itusaidie? Hiyo pesa huoni ni ya laana hiyo ya uchonganishi? Na ukiendelea hivyo mimi na wewe tutashindwana.
Sasa hivyo mke wangu. Lakini sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hebu niambie, nani wewe aliyekuambia hili swala?
Siwezi kukwambia kwa sababu nikikwambia nitakosa vingine.
Haya. Sawa.
Vipi, umefanikisha?
Naweza kusema nimefanikisha kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu nilijaribu kuongea naye Na imani atakuwa amenielewa kwa kiasi kidogo sana.
Dada bwana, inatakiwa akuelewe vizuri. Sasa amekuelewa eti kidogo kweli? Na maana kukuelewa vizuri lazima kugeie kile kitu. Lakini ukiniambia shika kuelewa kidogo, a. Au kama inashindikana mimi nifanye yale maamuzi.
Mi naomba ungenipa muda kidogo, kwa sababu niliongea naye na akaniambia atanifikiria. Kwa hiyo nipe muda, kama atashindwa kutekeleza tulichokubaliana, mimi nitakuruhusu ufanye hicho unachotaka kufanya.
Dada, huruma sio malezi.